Nyie mpira uheshimiwe.
Kwa nini?
Mpira uheshimiwe, mpira upewe sifa, mpira unastahili heshima zake. Game ambalo Prison amelitoa leo dhidi ya Yanga, kiukweli kwanza mwenyewe nimemshangaa. Huyu ndo Prison ninayemjua. Tough, tough, tough of the tough game. Kwanza amenisurprise kwanza Prison. Kwa mpira aliocheza Prison, amna Yanga apate alama 1.5, Prison apate alama 1.5. Ana deserve.
Kiaje?
Oya, mpira alionyesha ni mkubwa Prison. Unajua Prison kakaa nyuma ya mstari dakika 90 kafungwa goli moja. Kiukweli salute sana.
Sawa, ukiangalia tuanze kuchambua mchezo ulivyokuwa, namna ulivyokuwa kiufundi zaidi. Yanga walikuwa bora sehemu gani na Prison walikuwa bora sehemu gani?
Yanga alikuwa bora mwanzo mwisho. Sema Prison yule alianza kupiga kwata, oya kawachezea faulo. Jumlisha refa alikuwa anachelewa kufanya maamuzi. Unajua refa alikuwa kama mzee kwenye ile mechi. Refa alikuwa yuko slow, Prison kacheza rafu sana. Yaani mimi Prison nimehesabu rafu za haraka haraka kama 18. Alafu zimetoka yellow card mbili. Unagundua kiasi gani marefa kwenye mechi za Yanga wamenyoka. Na hii kitu ndio inaniumizaga mimi akili. Kwa nini marefa mechi za Yanga wananyoka? Yaani Yanga akicheza marefa huoni makosa. Hamna makosa ya kibinadamu. Yaani inafungwa goli goli halali. Timu pinzani zinazocheza na Yanga zinacheza faulo. Baka kakanyagwa. Max kapigwa dibuti kama double kick lile. La mgongoni. Umeelewa vizuri? Refa hata yellow card hatoi. Yaani marefa wakicheza mechi za Yanga wamepoa. Subiri sasa mechi zetu za Simba uone. Yaani faulo hazieleweki, magoli offside. Umeelewa? Hadi najiuliza kwamba kwa nini Yanga wanaopanga marefa, wanaopangia marefa wanaozijua kanuni vizuri? Kiukweli leo refa amewachelewesha Yanga kupata matokeo kwa sababu Prison ikacheza rafu nyingi na ni aina za rafu ambazo kama refa angekuwa yuko active anaendana na maamuzi kwamba ufaulo ya kwanza, ya pili, ya tatu anampiga kadi. Saa hizi tulikuwa tushaongea mengine, red card ilikuwepo pale.
Kitakwimu sasa yamepigwa mashuti mangapi na off target na on target kwa mangapi?
Oya, kitakwimu bana, Yanga kwanza ameshambulia sana lango la Prison, kapiga mashuti 16. 6 on target, 10 off target. Unaona kiasi gani Prison alikuwa yuko bora sana kwenye kujilinda na Yanga alikuwa bora sana kwenye kuzuia. Mashuti 6 on target 6. Hey, Prison alikuwa anajilinda, Yanga kwa vizuri kwa kushambulia. Mashuti 6 amelenga lango goli moja. Inabidi kiukweli tumpongeze sana Musa Mbisa.
Sawa, namna ambavyo kabla kuchambua goli tuanze kuchambua kwanza performance ya mchezaji mmoja mmoja, tukianza kwa upande wa mabeki, wameonyesha kiwango gani kwenye mchezo wa leo wa Yanga?
Kiukweli mabeki wa Yanga kwanza leo mimi naweza nikasema kwamba Baka alikuwa katika kiwango kizuri, Mwamnyeto, afu kizingatia mechi ya leo ilikuwa inahitaji sana mabeki. Mechi ya leo ilikuwa inahitaji sana washambuliaji kwa sababu ukiangalia Prison alikuwa anapiga sana counter. Kwa hiyo akijaribu kukimbiza mipira mbele anakutana na Yanga ana walinzi ambao wana uwezo kukimbia na kuzuia zile hatari, anapiga tackling Baka, kapiga tackling za maana sana leo, unagundua kabisa huyu ana deserve kuitwa mwanajeshi. Kwa kweli Baka salute sana, umekuwa na kiwango bora, muendelezo. Yaani Yanga akipanga kikosi, timu pinzani ikimwona Baka, wana mind. Unaona kuna moja ile pale George Mpole, Baka amepiga tackling akaenda akamsinya. Yaani kama Baka angekuwa hana mazoezi ndo Rushine amekanyagwa vile. Yaani Rushine De Reuck angekanyagwa kama alivyokanyagwa Ibrahim Bacca. Saizi ashatoka nje. Kabisa Baka yuko imara sana.
Sawa, ukiangalia kwenye eneo la kati walivyocheza Mohamed Damaro, Mudathir pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, walikuwa na kiwango gani?
Yaani Prison in short aliwaruhusu Yanga leo wacheze. Damaro ukimwangalia Mudathir haya basi ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli walikuwa free sana, lakini wakigeuka wanakutana na huyu si Labasianka. Si Labasianka yule mchezaji wa Prison. Oh, anapiga viatu. Kwa kweli leo Prison walijiandaa kuwaumiza wachezaji wa Yanga. Yaani sikiliza mwandishi. Prison ukiangalia game approach walioingia nayo, waliingia na game approach ya kuwaumiza wachezaji wa Yanga kwa sababu Prison alikuwa na hasira. Baada ya mechi kutolewa Tabora kuletwa pale Dodoma, Prison anasema leo hatuchezi, tunakufa na yoyote. Kwa sababu Prison alijua atafungwa. Kwa alichoamua ni kufa na yoyote. Oya, wamepiga viatu vibaya mno. Oya, Damaro mwenyewe leo alikuwa muoga. Damaro si kidume. Damaro alirudi nyuma. Wala ukiweka mguu tu
Mpita nao.
akaona yani ni mie niumie kisa hii mechi. Akawa anacheza zile Soft game touch, Yanga akichukua mapsa, Yanga atuliza mashambulizi, wanaanza nyuma, wanakuja kati, wanaenda mbele, Prison wote wako nyuma.
Sawa, ukiangalia pia mchezo sasa leo, Starboy Allan Okello alikuwa na pressure nyingi sana kabla ya kufunga mchezo dhidi ya Singida, maneno yalikuwa ni mengi. Leo hii performance yake ilikuwaje?
Kwanza Starboy Allan Okello kwa upande wangu, mi kwangu leo ndo man of the match. Yaani Okello kadri siku zinavyozidi kwenda mbele anamprove kwamba engineer haujakosea kupanda ndege tatu kunifuata. Allan Okello kadri siku zinavyozidi kwenda, oya mechi ngumu dogo anaonekana. Kwanzia alivyofunga tu mechi ya Singida, mechi ngumu, Allan Okello anaonekana. Unamwona leo wachezaji wote wamekamiwa, Allan Okello akabiki mlenda kama mlaini vile anateleza na yaani Allan Okello leo namuona kama Lamine Yamal kwenye mechi ya juzi dhidi ya Newcastle. Unamuona kabisa, yani unaona kabisa huyu anaonekana. Ukimwangalia Allan Okello leo, kwanza kasababisha faulo. Ni kujiamini kwa sababu ule mpira alivyoreceive, unaona kabisa akatani, akarudi pembeni, akata kama anaingia kwenye box, akaingia kati, mtu katinga mguu, faulo. Ikapigwa faulo. Akaiomba mwenyewe. Faulo za vile apijaga Aziz Ki peke yake, mipira ya kudundisha. Mipira ya kudundisha. Sasa Prison wakajisahau kwamba ndani yupo Depu, na Depu ni aina ya mchezaji ambaye nafasi moja goli. Kila kukicha nafasi moja goli. Okello amepiga mpira, Musambisa katema, Depu yupo, kapiga. Unaona kabisa hakuna kosa la kibinadamu la refa, hakuna kosa la kibinadamu la kibendera. Yaani refa la kibendera huu mchezo wote wako salama. Na ndio mechi za Yanga zinavyokuwa. Mara zote waga nasemaga Depu ni aina ya mshambuliaji ambaye ukiwa naye, yani umchukue Lewandowski, umchukue Vini, sio umchukue nani, uwasaje kwenye blender ndo alingana na Depu quality yake. Kwa sababu gani? Depu ana Haaland akiwa anacheza nafasi moja goli. Wale inabidi wampongeze sana Depu wananchi kwa nafasi aliyoipata na kuscore goli.
Maneno yalikuwa ni mengi kipindi Depu anakuja Tanzania, bado anaendelea kuonyesha ni top quality au ni mchezaji wa kawaida na vizia matukio.
Mimi Depu awe mviziaji, awe anafunga kwa move, awe anafunga kwa nini? Kwangu Depu mimi ni bora. Ndo namba 9 bora Tanzania tangu ligi ya NBC imeanzishwa. Tangu hii ligi imeanza kuitwa sui Vodacom Premier League, ndo nimekutana nayo mimi zama hizo. Mimi Mchome nimekutana na hii ligi Vodacom Premier League. Imekuja hadi kuja kuwa NBC. Umeelewa? Hajawahi kusajiliwa mshambuliaji bora na hatari kama Depu. Mayele mwenyewe anasubiri. Mchukue Mayele mara 10,000 ndo unapata quality ya Depu. Oa Depu ni hivi, nisikilize. Depu mchezaji mkubwa unamuona kwenye mechi ngumu, anaamua nafasi moja goli. Yaani yeye kama pale angekosa Yanga kwa ameondoka na alama moja. Hataji excuse. Yaani ni mshambuliaji amewekwa pale mbele kufunga. Yeye angalia ile move aliyoenda nayo. Kwa sababu Allan Okello mpira kutoka mguuni, Depu yuko nyuma. Lakini akaangalia ule mpira unavyoenda, kaendana na velocity ya mpira. Acceleration ya ball, akajua hapa goalkeeper ataucheza kwa velocity ya ngapi. Akawahi mbele, kapiga chuma, Yanga kaondoka na alama tatu. Mechi ngumu sijawahi kuona.
Watu wanaweza wakalalamika wakaona kama vile Yanga inapendelewa, kwa nini walipelekwa Dodoma sasa ndo maana?
Yanga kupelekwa Dodoma ni haki kwa sababu uwanja wa Dodoma wenyewe unauona tia maji tia maji. Mimi niseme tu ukweli, suluhisho hivi viwanja vya mikoani vipigwe nyasi bandia. Vikipigwa nyasi bandia, iwe mvua iwe jua, watu watacheza, wataflow vizuri. KMC hapa mvua icheze, mvua yani mvua inyeshe, ikikata watu wanaingia uwanjani wanacheza. Ukiangalia leo pia mvua manyunyu manyunyu tu, lakini unaona pasi hazitembei. Uwanja kuwa mbovu, lakini unaona kabisa Yanga ana flow. Kwa hiyo solution ya vile viwanja watengeneze nyasi bandia, viwanja vipoe, maisha yaendelee.
Prince Dube kwenye mchezo ni kama amefichwa hivi.
Vibaya mno, vibaya mno. Dube mpira wa nguvu umuoni. Yaani mpira ambao anapiga sana viatu timu pinzani, Dube umuone. Lakini licha ya kubanwa, Dube ametoka na on target. Kwa hiyo unaona ni aina ya mshambuliaji hatari kiasi gani. Ila leo Dube alikuwa na hali mbaya, bila kocha kumuongezea msaidizi wake, hali ingekuwa mbaya zaidi kwa kweli.
Sawa, ukitoka hapa Young Africans anakwenda mchezo dhidi ya Azam FC Jumapili, Dar es Salaam Derby. Vipi sasa Yanga bila Pacome tena?
Yaani Yanga mechi ngumu ilikuwa ni hii ya leo. Hii mechi ilikuwa ina mizonge mizonge mingi. Hiyo mechi ya Azam, Yanga na lamba ice cream amerelax. Yaani mechi ngumu ya Yanga ilikuwa hiyo tu ya Prison, kwa sababu ya mazingira ya uwanja alikuwa sio rafiki. Yaani ukiangalia kwanzia alipotoka Mbeya, kaja Tabora, amekuja Dodoma, Dodoma yenyewe inajikongoja hapo kwa Mkapa. Yanga anaondoka na alama tatu mapema, na mimi naweza nikatoa tahadi.
Mchome, huyu Azam kamfunga Simba huyu.
Azam katufunga sisi alijojo.
Umeelewa vizuri? Azam hawezi kumfunga Yanga huyu. Kwa sababu gani? Nisikilize. Yanga amekamilika afu ile pichi imepoa. Allan Okello akipiga pasi zake zinafika. Duke Abuya akipiga pasi zake zinafika. Azam anatoka kwa kigezo gani? Alafu Azam, ngoja nikwambie. Azam ana kocha mdogo. Narudia, Azam ana kocha mdogo. Mchukue yule Pedro Gonçalves, mchukue Ibenge. Yaani Ibenge hana quality ya Pedro. Ibenge alikuwa anabebwa na wachezaji. Kocha wa Yanga ni bora kuliko kocha wa Azam. Ibenge ukiangalia zile timu alikotoka, sio AS Vita, sio Al Hilal Omdurman, wachezaji ndio walikuwa wanambeba, kwa sababu baada ya Ibenge kuondoka hizo vilabu, mbona Al Hilal hajafeli? Kama kweli Ibenge ndio kaibeba Al Hilal, mbona Al Hilal hajafeli? Kwa hiyo Ibenge ni kocha wa kawaida kwa na wachezaji. Kaja Azam mechi 12 sare 6, kuna kocha hapa. Yaani yule pale kama ilikuwa vilabu vya Kariakoo, thank you, muda mrefu ashapewa.
Lakini sasa na wachezaji na maana sawa kwenye quality nyingine.
Azam ana wachezaji bora na wazuri, sema Ibenge kiwango chake cha kung'amua mechi na kuwa shida. Kwa hiyo Ibenge anakuja kufundishwa mpira na Pedro.
Maneno haya.
Ibenge anakuja kufundishwa mpira na Pedro. Kesho kutwa hapo Jumapili anakuja kufundishwa mpira na Pedro, na mimi MCHOME nakuwa kama shahidi wa kuthibitisha maneno yangu pale Benjamin Mkapa baada ya mechi. Ibenge anaenda kufundishwa mpira na Pedro. Ibenge kocha wa kawaida.
Bwana, shukrani sana.